Baada ya huyu mzee kafa na kaacha mali, mali sio tena ya mzee huyu na hawa ambao wanarithi. Lazima tujue hivi, mzee shakufa, mali mzee atakiwa tutolewe tu sadaka katika mali ile, na kama deni anadaiwa kabla hajagawana, mlipia deni, tolewe sadaka rubu, aqal min rubu, yoyote sadaka yake. Lakini mali imebaki sio tena ya mtu mmoja, na ya familia hao wote. Sasa kama kila mmoja atachukua yake amegawana, ambayo hii nzuri, mimi naona, maana mali sio ya mzee. Hawa watu wameacha watoto wake, kila mmoja na fungu yake hapa, sio? Sasa ukaa naye hivi wewe haipendezi. Lazima kila mmoja achukue yake, tabaki ndugu, tabaki kila kitu moto moto. Wanasema Arabu kama kukata nani alqarn ايش الحيوان, pembe ya ng'ombe au mbuzi au kucha yake, lazima uweke kisu motoni, alafu utakukata ukata haraka haraka hapa asipoe. Baba mzee amekufa, baada ya mwezi 2 mama ametoa eda, gawane mali. Baada ya mwezi 4 5 gawane mali. Lakini kama anataka abakishe mali kama ilivyo, sheria haijakataza, kama wote tumekubaliana. Kama mmoja wao hataki, maana mtaki mchukue yangu, mpeni haki yake, usilazimishe. Basi huwa sharti andika katika mkataba fulani amerithi kwa babake kiasi kadha, huyu kiasi kadha, kiasi kadha, kwa wakili kila kitu aandike, alafu kija toka kodi wagawane wewe. Kwa nasema hivi, najua wengi wamekaa hivi kienyeji kienyeji, ndugu ndugu, sisi ndugu wanaheshimiana, wamekufa wote hao, watoto wao wameshikana shati. Kesi ngumu sijaona maisha yangu mimi kesi napata kama hivi. Mzee kafariki, watoto wake wote wamefariki, na mali alikuwa amesimamia kwa mtu mmoja au wawili, simeelewa vizuri. Na huyu baba Mungu amsamehe kwa kaburi yake, hajaambia watoto wake bana, mali hii mali ya familia, mali hii ya ndugu zangu wote mimi nimeshika tu, hajamwambia. Sasa baba yangu amefariki, ameachia mali hii, hajamwambia mali yote yetu hii, haelewi. Ngomba nasaha kijana wangu huyo, sawa, huyu shangazi yako huyu hapa kwa mdogo, sawa, mimi sio. Hata kama ibaki mbali na moja, lazima andikishane, ajulikane. Kama kesho wewe tangulia mbele haki, anajua mali yako kiasi kadha. Naam. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مباركا، تفرق تفرقا مؤيدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، نعوذ بك من البرص والجنون والجدام من سيء الاسقام. صلى اللهم على محمد وعلى اله وصحبه العالمين. صراحة وين.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.